Vizuri katika simba, tuna almost nusu ya simba Afrika wako Tanzania. Tuna simba 17,000, lakini na chui karibia takriban 28,000, 24,000, na distribution ya simba katika nchi wenzetu inaonekana kama hivyo. Na tathmini ya IUCN inatuambia barani Afrika kuna simba 29,000, kwa hiyo tuna almost nusu ya simba. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, jedwali hili linakupa tu overview ya spishi ambazo tunazo. Unaona Kiafrika tembo sisi ni watatu kwa kuwa na tembo 60,000, lakini nyati tumeongoza, simba tumeongoza, chui tunaongoza, na Botswana wanatuongoza katika tembo, lakini Namibia wanatuongoza kwa kuwa na faru weusi katika Afrika.
Idadi ya tembo imeongezeka. Nikawa namtania pale mwenyekiti, nikaambia kule nitaanza kupata shida, nitaambiwa haya, kwa nini hamvuni? Wameongezeka. Lakini utaweza kuona ni kwa namna gani wanategemea na wanakuwa na mchango mkubwa pia katika utalii wetu. Kubwa ni kuendelea kuona namna ya kudhibiti wasiwe na madhara kwa binadamu na shughuli mbalimbali zinazoendelea za kiuchumi. Lakini la tatu, utaweza kuona namna ambavyo kumekuwa na uimara katika baadhi ya wanyama wakiwemo nyumbu wameongezeka na wengine. Lakini changamoto kubwa ni katika upungufu kwa twiga, wamepungua kidogo, pamoja na spishi ya sheshe. Na kwenye eneo hili nimeelekeza idara ya wanyamapori kuja na mpango kabambe kuweza kuona sasa tunafanyaje kurudisha idadi ya sheshe na puku wetu iweze kurudi ilipokuwa au hata ikibidi kuzidi. Sheshe hawa wanapatikana Tanzania tu, dunia nzima. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuchukua hatua kuhakikisha tunarudisha idadi hiyo. Lakini kubwa ambalo ningependa kutoa rai kwa watu wetu kufuatia matokeo haya, la kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati kwenye zile bilioni 4 zile ambazo TAWIRI waliziomba kwa ajili ya sensa. Maki hapa tumefanya mifumo ekolojia mitatu tu kati ya mifumo ekolojia 11. Lakini pia wako baadhi ya wanyama, mfano viboko. Ukiangalia sensa ya mwisho tulifanya kwa viboko nadhani ni miaka kama 23 kama nitakuwa sijakosea. Lakini ukiangalia pia kwa mamba ni muda mrefu. Aina ya wanyama wengine na spishi zingine miaka 7, zingine miaka 3, miaka 5, hatujaenda in totality kufanya total count. Kwa hiyo niwahakikishie ile bilioni 4 Mheshimiwa Rais alishairidhia, na bilioni 1 itatoka katika nyongeza ya matumizi mengineyo au OC, alafu na ile bilioni 3 itatoka katika Tourism Development Levy ambao pia Mheshimiwa Rais ameruhusu sasa, badala ya kuikusanya kupitia hifadhi zetu na kupeleka mfuko mkuu hazina, sasa tutaruhusiwa kubaki na fedha. Kwa ile fedha itakayobaki ya Tourism Development Levy, kile kiwango cha kupeleka katika shughuli za uhifadhi, basi kupitia mfuko wetu wa wanyamapori shughuli hii itaweza kufanyika. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba katika mwaka 2024 2025 tutaweza kufanya total count kwa mifumo yetu yote ekolojia 11 kwa wanyama wote wakubwa kwa wadogo wa aina zote nchi nzima, ili kuweza kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya kuwa na usimamizi bora na usimamizi endelevu wa wanyamapori wetu.
Kwa kweli tunajivunia sana kwa kazi nzuri ya uhifadhi inayofanywa, pamoja na kuwa na changamoto nyingi za kwetu wenyewe, lakini tunaona kwa kweli kazi nzuri inafanyika. Idadi ya wanyama tumeona inaongezeka, na tunajua TAWIRI pamoja na changamoto walionayo vile vile, lakini kwa kweli wamefanya kazi nzuri na tunawapongeza kama wadau. Kwa upande wa TATO na sekta binafsi, tutaendelea kufanya kazi na serikali yetu kwa nia njema kabisa, na pale ambako tunaweza kutoa maoni tutatoa, na tunashukuru sana kwa kuendelea kushirikishwa katika majukumu haya muhimu ya taifa letu.